Yes, bana, jana Disemba 3, 2023 kulikuwa na taarifa njema pia kwa mashabiki wa Simba. Taarifa kutoka shirikisho la kabumbu ulimwenguni FIFA kupitia shirikisho la soka la hapa nyumbani Tanzania TFF, na kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Simba kufunguliwa ama kuruhusiwa kusajili mara baada ya kufungiwa kipindi kile ambapo kulikuwa na sintofahamu kuhusu nyota wao wa zamani Pape Ousmane Sakho na klabu yake ya zamani. Kwa hiyo taarifa imetoka jana kwamba tayari wamefunguliwa na wameruhusiwa kusajili, kipindi ambapo tunaelekea pia kwenye dirisha dogo la usajili ambalo litafanyika ama litaanza rasmi katikati ya mwezi Disemba tarehe 15 16 hivi na kufika tamati mwanzoni mwa mwaka unaokuja 2024. Sasa Simba hawapoi wa moto kweli kweli, na tayari wameingia vitani kwenye vita ya usajili na wameshaishinda vita kwa ripoti ambazo zipo dhidi ya kikosi cha wananchi Young Africans. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba, naitwa Jacob Mlai, mwanamichezo pekee mwenye uwezo kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, jina ni moja tu la VOT_media ili tuweze kwenda sambamba na kila kitu kiweze kwenda vizuri kabisa. Tunafahamu fika kwamba Simba wametoka kucheza mchezo wa klabu bingwa bara Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka pale nchini Botswana, na tayari Simba kikosi chake kimerejea nchini kutokea pale nchini Botswana ambapo kilipata suluhu kwenye huo mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua makundi. Lakini kuna taarifa njema pia kwa mashabiki wa kikosi cha Simba, ni mara baada ya klabu hiyo kushinda vita ya kumpata nyota ambaye amekuwa bora sana, anafunga, ana assist na ni mmoja kati ya nyota ambaye alikuwa anahitajika pia na klabu ya Young Africans maarufu kama Yanga. Mchezaji huyo ambaye amesainishwa mkataba wa miaka 2 kwa mujibu wa ripoti ambazo zipo mara baada ya benchi la ufundi la klabu ya Simba chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchika kuridhia ni Ladack Chasambi ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Ladack Chasambi akiwa amepandishwa pia msimu huu kutoka timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 inayoshiriki na inayoshikilia ule ubingwa wa ligi ya vijana chini ya miaka 20 kwa takriban miaka 5 mfululizo. Hii ni nyota wao Ladack Chasambi, na ripoti zinaeleza kwamba tayari ameshatua ama ameshamwaga wino kwenye kikosi cha mnyama Simba Lunyas na mkataba wake utakuwa ni mkataba wa miaka 2. Habari za uhakika ambazo gazeti la Mwanaspoti limeripoti siku ya vileo ndani ya klabu ya Mtibwa zimefichua kwamba Simba imekubali kumnunua na itanunua mkataba wa miaka 2 wa Chasambi na klabu yake ya Mtibwa Sugar, kisha fasta ikamalizana na mchezaji huyo bora pia wa michuano ya vijana chini ya miaka 20 2023 ili dirisha likifunguliwa tu aanze kuitumikia klabu ya mnyama Simba Lunyas. Kwa hiyo Simba wameona isiwe tabu, wameingia mfukoni, wamekwenda kuvunja mkataba kwa maana kununua mkataba wa Ladack Chasambi wa miaka 2 alafu akamalizana naye. Kwa hiyo atakuwa mnyama kwa takriban miaka 2. Usajili huu unaupa nafasi gani? Usajili huu unaupa nafasi gani mara baada ya Simba kufanya hivi? Kwa mujibu wa taarifa dukuzi. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share. Lakini comment yako ni muhimu sana ukiiweka chini hapo. Endelea kuwa na sisi, ni VOT Media. Ciao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.